Muleshe nenya khusakha khumundu abalanga Farouk. Nenya khusakha khubwana. Ati Farouk baada ya kupata kwamba MPs wote wa Kakamega wameniogopa, wametoroka kwa rali zake, sasa ameenda ametafuta mwanaume anaitwa Ayub Savula, deputy governor. Farouk sikia, President sikia, hii kibaraka mnaita Savula, ati Savula aje hapa kwetu Kakamega hapa ajibu mimi. Savula, ile pesa yenye wametumia kukununua ndio hiyo, mimi nimekataa. Kama ningekuwa na tamaa kama yako, ningekuwa tayari nimenunuliwa. Wamekuja kwangu mara tatu na nimekataa. Savula, nilikuwa nafikiri wamekupatia pesa mingi, alafu nimeenda sports club, nimepata kumbe pesa yenye umepewa umeandikiwa pombe kule sports club, jioni unakunywa pombe. Mwanaume basata bakukurira malwa ibule mukhali wenyako ba eh? Balio, nataka kumwambia Farouk kwamba Savula aaminiki. Mwanaume mwenye anaweza aminika ni yule mwenye anadhibiti boma yake na familia yake kwanza. Ukienda kwa boma ya Savula kule Manyonyi, mara ya mwisho matope kuonekana kwa geti, iwe ya mguu ya binadamu, iwe mguu ya kondoo, iwe mguu ya baiskeli, iwe mguu ya gari, ni karibu miezi 6 iliyopita. Huyo mtu ametoroka nyumbani, anaishi huku kwetu Shinyalu, Fine Breeze Hotel, the lodging the very years. Na wako nanga. Wewe Savula, nupara unyala kupimira bana beru, upimire bakali babo. Wewe una sauti ya mwanaume? Kama ungekuwa na sauti ya wanaume, je, Savula, ilikuwaje kamzee ka miaka 85 kharula khwisero yokho khakhunula mukhali bwana yibe kijana chaka wamboka? Kama hii ndio kazi nyinyi, hii rika yenu ya Savula mmeanza kufanya, ati wazee waanze kumnyang'anya akina mama. Yani shisendi shughuli na shishe ye kazi hiyo ni shina. Vijana, Savula, kwanza toa bibi yako kwa huyo mzee, arudi kwa boma, tujue wewe ni mwanaume. Pili, toka kwa lodging kuja kwa boma yako Manyonyi, watu wakitaka kuona deputy governor wakupate hapa. Ndio ukuja hapa Malimali uambie watu piko kura namna hii na namna hii. Wenya kupimira mundu musatsa hanu, musatsa urakulanga lo saa 3 itukhanga abetsa umali khale tsiround tsibili mukhali ung'wera matsi. Vijana,